Mange Kimambi pamoja na Zari wamezidi kuvaana. Tunafahamu kwamba kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanaendelea kati ya Mange pamoja na Zari the Boss Lady. Yaani kama design fulani hivi wameshare titi yani, kwa sababu hizi mambo hizi. Maana Mange Kimambi kama tunavyofahamu huwa akipata tu kiupenyo kidogo cha kumzungumzia Zari the Boss Lady, basi hapo ndio chance. Yaani anaweza akamzungumzia kuanzia asubuhi mpaka jioni, akamchambua ile kindakindaki mpaka vitu vingine tukaja kufahamu sisi ambavyo hata hatuvifahamu kuhusiana na stories za Zari na maisha yake. Yeye atakuchambulia kuhusiana na Zari mpaka utashangaa. Sasa yeye bwana Zari the Boss Lady aliweza kushare na sisi kapicha ama tunaweza kusema clip video. Alikuwa kwenye party ya rafiki yake, ilikuwa ni birthday, lakini sasa akawa kule anapiga zake vyombo, unaona, yes, akawa ana enjoy, wanakula full butter pale, lakini sasa akaamua kutuvunjia ukimya, akatuonyesha King Bae, na kama kawaida yake huwa akitaka kutuonyesha mpenzi wake ambaye ni mwanaume tofauti na Diamond Platnumz, basi huwa hatubatiki kumjua sura, yani huwa anamficha sana sura. Lakini sisi tukaanza sasa kudadavua, tukaanza kumsakasaka nini, tukaja kugundua huyu brother ni mmoja pia kati ya mtu ambaye alikuwepo pale kwenye ile party, na tuliona kuna wakati fulani hivi alikuwa karibu kabisa na Zari the Boss Lady. Maana Zari alituwekea tu katika Insta story yake siku mbili zilizopita, akatuwekea mkono tu, unaona, afa kaka kimoji cha kopa, ambayo hii nazungumzia ilikuwa ni February 6, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, ndio siku ambayo yeye aliweza kushare na sisi huo mkono na hiyo clip ya video, akatuonyesha kwamba he's someone ambaye ameuteka moyo wake kwa sasa hivi. Lakini haikuishia hapo, akaja tena baadaye akatuwekea pia maneno akituonyesha kwamba sometimes unatakiwa ukae na watu ambao umelingana nao kiumri, unaona. Sasa sisi tukaanza kutafakari tafakari ya mambo ya Zari haya, kwa sababu tushamzoea ni bidada ambaye hamalizagi, yani akianza bwana huwa hamalizi. Sasa Mange Kimambi kamwamkia na ameweza kuandika mambo mengi sana kuhusiana na hii story ya sasa hivi kuhusiana na Zari the Boss Lady. Ameweza kumchefulia hali ya hewa ku IG. By the way, kuna watu wengine wakaja wakawa wanamtetea tetea Zari the Boss Lady wakiona kwamba Mange Kimambi huyu anamganda sana huyu dada wa watu. Ya dada kama anazingua hivi, anatakiwa amwache tu Zari amove na maisha yake. Na nitakuja tena kukusogezea story kwa sababu baada ya Mange Kimambi kupakia hii story, akaja Zari akaweza kujibu kitu, na sio yeye, yani alikuwa fans wake anazungumza na kuchambua jinsi ambavyo tunatakiwa tumwache Zari aishi maisha yake. Hayo yote ambayo ameishi huko nyuma yanamtosha kusema kufanya nini. Sasa hivi kwa sababu ni mwanamke ambaye anatengeneza pesa yake, basi tumwache aishi maisha yake. Mange Kimambi akasema yani ile siku Dai ashikane viuno na Tanasha haikuchukua 24 hours. Bitukinao naye akaposti sauti ako na Kiwibae, ndo akaendeleza hadi leo. Dai akiwa single na yeye ako single. Dai akiposti demu na yeye lazima atafute bwana. Mwaka hauishi huu atajioa tena. Akaweka vimoji vya kucheka sana. Lazima huyu siku Dai akioa sijui atakuwa na hali gani. Unaona, Mange Kimambi tu akapenda kufafanua. Dada akazungumza akasema ya kwamba sometimes bidada Zari the Boss Lady huwa kama anakosea, na hii ndio tafsiri ya Mange Kimambi kwamba akifanya kitu basi huwa anafanya tu ile for show off, afanye kitu kwa sababu amefanya, unaona, kwa sababu anataka basi kimpe manufaa na mambo mengine mengi, amefanya tu ile aonekane. Yani by the way amezungumza vitu vingi sana na akionyesha kabisa kwamba haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya Zari the Boss Lady ni kwa sababu ya Tanasha kuja Bongo, lakini na ukaribu wa Diamond pamoja na Tanasha basi kamuuma, ndo akaamua basi kuweza kufanya hivyo, maana na yeye alionyesha kabisa kwamba ana move on na maisha yake. Okay, hii ikawa story na mimi nikakusogezea hiyo story, lakini sasa nikakueleza kwamba haikuishia hapo. Zari naye akaja kujibu, lakini akajibu kwa akili. Kuna fans wake mmoja akaandika haya hapa, nataka nikunukulia, akasema she would be a very rich woman if she could take all your opinions to the bank and cash them. Akaweka vimoji vya kucheka huyu fans wake, akasema why don't you live her life for her? Maybe you can do a better job at being Zari than Zari herself. Akaweka vimoji vya kucheka sana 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 sana. Unaona, mimi nataka nikufafanulia alichokisema. Amesema ya kwamba angekuwa mwanamke tajiri sana kama angechukua yote ambayo mnaongea, ni maana kila mtu anatoa ushauri wake, anazungumza, na ni watu wengi sana ambao wanazungumza na kumjudge maisha yake, opinion zenu, Angezipeleka benki na kuzigeuza pesa, basi angeendelea kuwa mwanamke tajiri zaidi, ikimaanisha kwamba kumbe tunamjaji sana Zari the Boss Lady. Ndo huyu bidada alimaanisha hivyo kwamba tunamjaji sana, yani imekuwa too much, na ndio maana akatoa mfano huo. Akasema hivi, ni kwa nini tusiache maisha yake kwake? Yani tumwachie tu maisha yake kama ya kwake mwenyewe Zari the Boss Lady. Afu akaweka vimoji vya kushangaa vikiuliza why, kwani tusifanye hivyo? Hakuishia hapo, akasema pia maybe you can do a better job at being Zari than Zari yourself. Akasema labda ungefanya kitu kizuri sana, unaona, kuwa kama Zari. Yani wale ambao mnamjaji mngefanya kitu kizuri sana kama mngeishi maisha ya Zari kuliko Zari anavyoishi maisha yake, unaona. Yani aka express tu kwamba hivi vitu tunavyofanya kama tunaingilia sana na wakati hatuwezi kuishi maisha ambayo Zari the Boss Lady anaishi. Kwa hiyo tumwachie tu maisha yake kama yeye. Sasa Zari the Boss Lady akaja akachukua sasa hii quote, akachukua hiki ambacho alipostiwa na fan wake, akafunguka naye akaandika kitu na ameipakia kwenye story yake, akasema a fan could not have said it any better. True, why don't you live my life for me? Ha? Unaona? Ndo akamalizia hivyo akasema yani huyu fans wake hata asingezungumza haya kwa sababu ameyazungumza kwa uzuri zaidi, unaona? Akaweka kimoji cha kucheka akasema kazungumza kwa uzuri zaidi na amezungumza ukweli kabisa. Kwa nini msiniachie maisha yangu kwangu? Yani mumwache tu na maisha yake kwa sababu ni ya kwake. Afu akasema ha, yani kama kachukia sana alafu mnazidi kumkera sana kwa sababu kwanza mnaingilia mipaka yake, mnaishi maisha yake, amwachi maisha yake yaishi yeye, mnaendelea kumjudge, anashindwa kuelewa Zari afanye nini jamani, na wakati yeye anaishi maisha yake kama maisha yake, na nyinyi mngetafuta chance muishi maisha yenu kama maisha yenu, kwa sababu yeye hajaingilia kwa namna moja ama nyingine. Watu wakasema jamani, lakini huyu King Bae mbona kama kafanana na Chinkumbalanga, unaona? Watu wakaweka vimoji vya kucheka sana. Sasa Zari the Boss Lady ndo hivyo ana enjoy, na hii ni baada tu ya kushare na si picha akiwa yuko na King Bae wake, afu amemwekea miguu, alafu anazidi kula bata kwa namna moja ama nyingine. Watu sasa wakawa wana judge sana na wanazidi kuzungumza sana kuhusiana na hichi kitendo ambacho amekifanya Zari the Boss Lady, kuhusiana na yeye kuonyesha kwamba sasa hivi yuko kwenye mahusiano, yuko na King Bae wake. Sasa watu wakaja na comments mbalimbali, kuna ambao walikerekwa na kitendo cha Mange Kimambi, kuna ambao waliona it's fine, unaona. Watu wakasema kwanza huyu Mange Kimambi apeleke kilo zake mbili huko bana, unaona, ina vimoji vya kucheka. Mwingine akasema dada wa taifa kiboko, akaweka kimoji cha kucheka. Mwingine akasema wa nini huyo kwenda huko, unaona, kama wakamkejeli fulani hivi Mange Kimambi, kuona kama anaingilia sana maisha ya Zari the Boss Lady. Lakini mwingine ndo akashuka, huyo anajulikana kama 17 Blessrin, akasema I feel so bad for Madam Mange. How can a woman dedicate her time in putting down or shaming another woman? If Mange was content with her life, I don't think bashing Zari would even be one of her jobs. The sad part is that as she talked evil of Zari, her life in the US ain't even close to Zari's own beautiful life. Zari is beautiful, wonderful mom, businesswoman, and above all, very optimistic. May God show Mange how happiness feels. Maybe, just maybe, she can live Zari the Boss Lady alone. Unaona? Huyu pia Mange akasema kabisa kwamba anajisikia vibaya sana kwa Mange Kimambi kwa sababu ni mwanamke gani ambaye ana uwezo wa kuanza sasa kuchukua time yake na kuiweka kwenye maisha ya mwanamke mwingine, kumzungumzia ili tu kumfanya ashuke, kumlet down, na akasema kabisa kwamba yani kama Mange angekuwa ni content basi kwenye maisha yake azani kama Zari ange waste her time, unaona, ili tu kumzungumzia Mange haiwezekani. Afu akasema pia the sad part ni kwamba anazungumza vitu vingi sana kuhusiana na Zari, na wakati maisha ya Zari na maisha ya kwake huko US hata hayakutii maisha ya Zari anapoishi huko South Africa. Yaani kwamba Mange Kimambi basi maisha yake ni ya chini sana, Zari anaishi maisha ya juu kiasi kwamba yuko US lakini hata amfikii. Yaani akasema ain't even close to Zari's Own beautiful life. Ndivyo ambavyo akazungumza bidada huyu kwamba yani wala hata afikie hata maisha mazuri, beautiful life ambayo Zari anaishi kwa South Africa. Akasema kwanza Zari ni mzuri, ni mwanamama ambaye ni wonderful mom, kweli ni kweli tumeona, lakini pia ni mwanamke ambaye ni business woman, na kuhusu hayo yote ana ule utofauti wake, ule uniqueness wake, na ndio akasema basi tumuombe kwa Mwenyezi Mungu Mange Kimambi aone jinsi ambavyo yuko na furaha, na atakapokuwa na furaha pale ambapo atamwacha Zari the Boss Lady pekee na kufanya mambo mengine. Hao ni baadhi tu ya mafansa ambao walikuja kumtetea Zari, lakini pia na kumwambia basi mwanadada huyo Mange Kimambi ukweli na uhalisia wa maisha. Na tuliona kwamba haya yote yamkini ikawa ni kweli kwamba Zari amefanya kwa sababu ya kuona ukaribu wa Diamond Platnumz na wanawake wengine, lakini this is not the point bana. Mbona kama wanamuandama sana? Kwa sababu haya ni maisha aliyochagua, ameamua ku move on, na yeye pia ameamua kumuonyesha Diamond Platnumz kwamba I can move on, naweza nikafanya vitu vingine vingi vya kitofauti, na ndio maana basi akaweza kufanya hivyo vitu, na ni moja pia kati ya vitu ambavyo sisi tunaweza tukasema labda vinaweza vikawa vinamfanya yeye hapo Zari the Boss Lady kuwa happy na kuto concentrate kabisa kwa mambo ambayo anayafanya Diamond Platnumz ambaye ni mzazi mwenzake. Sasa watu wengi wamekuwa wakijaji wakidai kweli huyu mwanaume bwana anachokifanya sio safi sana, lakini pia hata anachokifanya Zari the Boss Lady sio safi sana. Ange move on tu na maisha yake, yes, kama King Bae wake ange move on naye na asionyeshe kwamba ndo hivyo tena, kwamba yeye basi kwa Diamond Platnumz ndo ameoza kiasi kwamba akifanywa kitu kidogo tu basi naye anaterereka. Unaona, haiwezekani bana. Lakini Zari amejibu kwa akili sana kisomi, amechukua tu quote za fan wake afu akaongezea vimaneno, na ndio jibu ambalo amempa Mange Kimambi. Hajataka hata ku argue na yeye hapo, ametaka tu amjibu kisomi alafu imeisha hivyo. Mimi ni Tatina wako Aniana, hilo ni beef lingine mjini kama kawaida, watu wawili ambao hawawezagi kukaa sehemu moja, Mange Kimambi na Zari the Boss Lady. Kesho nao pia ni siku. Bye bye.